Katika mitaa ya Mwananyamala jijini Dar es Salaam, alizaliwa kijana mwenye ndoto kubwa, ndoto ambazo kwa wengine zilionekana kama hadithi za mchana. Huyu si mwingine bali ni Omari Ali Mwanga, maarufu kama Marioo. Marioo alizaliwa tarehe 31 Desemba mwaka 1995 katika familia ya kawaida, lakini ndani yake alibeba ndoto isiyo ya kawaida, ndoto ya kuacha alama duniani kupitia muziki wake. Maisha ya utotoni hayakuwa rahisi. Aliishi na mama yake mzazi baada ya baba yao kuachana na mama yake akiwa bado mdogo. Walikumbwa na changamoto nyingi za maisha, wakihangaika kutoka mtaa mmoja kwenda mtaa mwingine, wakitafuta mkate wa kila siku. Hali ngumu ya maisha ilimfanya Marioo kuacha shule akiwa kidato cha pili ili aweze kusaidia familia yake. Akiwa bado kijana mdogo, alilazimika kufanya kazi za kuosha magari katika kituo cha magari Kinondoni, kazi ambayo hakuwa anaipenda, lakini ilimsaidia kuingiza kipato kidogo cha kujikimu. Lakini ndani ya moyo wake ndoto ya muziki haikuwahi kufa. Aliendelea kuandika nyimbo akiwa kwenye maegesho ya magari, akiota siku moja sauti yake itasikika mbali. Marioo alianza kama mtunzi wa nyimbo kwa wasanii wengine kabla hajajiamini kuingia mwenyewe studio kurekodi. Alikuwa anaandika nyimbo za Bongo Fleva na Bongo Kushoto, huku jina lake likiwa bado halijajulikana. Mwaka 2018 Marioo alipata nafasi ya kurekodi wimbo wake wa kwanza, Dar Kugumu. Huu haukuwa tu wimbo, ulikuwa ni mlango wa ndoto zake kufunguka. Ule wimbo ulivuma sana mitaani, redioni na hata kwenye daladala. Ujumbe wa wimbo huu uliwagusa watu wengi waliokuwa wakipambana na maisha magumu ya Dar es Salaam. Kutoka hapo jina Marioo lilianza kutikisa anga la muziki. Lakini safari haikuwa laini. Marioo alikumbana na changamoto nyingi za tasnia ya muziki: kuibiwa kazi, kudharauliwa na hata kukatishwa tamaa na baadhi ya watu waliomzunguka. Wakati mwingine alikuwa hana hata nauli ya kwenda studio, lakini aliendelea kusukuma mbele na kujifunza kutoka kwa kila kipingamizi. Lakini alikuwa na kitu kimoja: kujitoa. Alisimama imara, akaendelea kutoa ngoma kali kama ya Uchungu, Unanikosha na nyingine ambazo zimemjengea heshima kubwa kwenye game ya Bongo Fleva. Kila alichokitoa kilikuwa kinagusa watu na sauti yake ya kipekee pamoja na uwezo wake wa kuandika mashairi na kuingia moyoni vilimfanya awe tofauti. Marioo hakusahau mashabiki wake. Kila hatua aliyoipiga aliwahusisha na kuwapa nyimbo zinazotokana na maisha ya kila siku. Alikuwa msanii wa watu, msanii wa ukweli. Mashabiki walimpa moyo na kumuinua zaidi kila alipodondoka. Hadi leo Marioo anasifika kwa moyo wake wa upole na jinsi anavyowapenda mashabiki wake. Hatimaye Marioo akaonyesha upande wake mwingine kupitia midundo ya mapiano, afrobeat na Bongo Fleva, akiibuka kama msanii wa kipekee mwenye uwezo wa kubadilika na kuendana na aina mbalimbali za muziki. Moja ya kazi iliyompa heshima zaidi ni wimbo wa Mi Amor ambao ulimtambulisha zaidi ndani ya nje ya Tanzania. Mwaka 2022 Marioo aliachia albumu yake ya kwanza iitwayo The Kid You Know ambayo ilipokelewa kwa kishindo kikubwa. Albamu hii ilithibitisha kuwa Marioo si msanii wa mzaha, alikuwa amekuja kubaki. Tena Marioo ameshirikiana na wasanii wakubwa kama Alikiba, Rayvanny, Harmonize, King Promise na Bien, akijijengea nafasi ya kipekee katika muziki wa Afrika Mashariki. Na baadhi ya tuzo amewahi kushinda kuna Trace Award, Afrima, Hip Hop Music Award, TanzaniaMusic Award. Leo hii kijana ambaye aliwahi kuosha magari ndiye Marioo, anayejaza kumbi, anayeitwa kwenye matamasha ya kimataifa na ambaye muziki wake unapendwa na mamilioni ya watu duniani. Safari ya Marioo ni ushahidi kwamba maisha yanabadilika, ndoto zinatimia kwa wale wasiokata tamaa.
Kutoka Mwananyamala hadi jukwaa la dunia. Hii ndiyo historia ya Marioo, kijana wa ndoto kubwa aliyeshinda maisha magumu. Usisahau kusubscribe kwenye chaneli yetu kwa simulizi nyingine za kusisimua kama hii. Hii ilikuwa ni historia ya Marioo, safari ya maumivu, ndoto na ushindi.